Kwanza nimekuja Zanzibar, Unguja na Pemba kwa sababu kubwa tatu. Kwanza ni kuleta salamu za ushindi kwa wana CCM walioko Zanzibar, kwa sababu uchaguzi wa serikali za mitaa ulioisha tarehe 24 mwezi uliopita haukuihusisha Zanzibar, kwa sababu ndio utaratibu wetu, ni uchaguzi unaohusisha serikali ya Tanzania kwa upande wa bara. Sasa ule ushindi wa asilimia 99.7 ni ushindi mkubwa sana katika historia ya mfumo wa vyama vingi hapa nchini. Ni ushindi ambao umefurahisha sana wana CCM na wapenzi wa CCM na Watanzania ambao bado wanaamini kwamba CCM ni chama ambacho kina uzoefu na uwezo wa kutawala na kuongoza nchi yetu. Kwa hiyo furaha ile ilibidi kwa kweli nije huku nipate hisia pia za wana CCM na Watanzania walioko upande wa Zanzibar. La pili, nilikuja kushauriana na makamu mwenyekiti Zanzibar ambaye ni rais wa Zanzibar Dkt. Shein kuhusu vikao ambavyo tunatarajia kuifanya kuanzia tarehe 10 mpaka 13, vikao vya kitaifa. Kwa hiyo tulikuwa tunashauriana kuhusu ajenda, tutakuwa na semina ya wajumbe wa halmashauri kuu, lakini pia tutakuwa na tathmini ya hali ya kisiasa kuelekea 2020 na hasa kujiandaa kuandika ilani mpya, ilani ambayo itatumika mwaka kesho wakati wa uchaguzi. Na jambo la tatu, nimekuja kukagua uhai wa chama, na uhai wa chama kwa maana ya kuangalia mtandao wa wanachama wetu kama idadi inaongezeka, safu ya viongozi kama kuna mapengo yanajazwa, lakini pia ujenzi wa ofisi za chama ngazi zote, mashina yetu, nilikuwa nasimika bendera katika mashina, lakini pia miradi ya kiuchumi, kwa sababu tunataka chama chetu kiwe ni chama ambacho ni cha kujitegemea. Lakini uhai wa chama ambacho kiko madarakani unapimwa pia na utekelezaji wa ilani ya chama chenyewe ambazo ni ahadi za uchaguzi. Kwa hiyo nilikuwa nakagua nilikopita utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kwa upande wa Zanzibar, kwa sababu tangu nimeteuliwa mwaka mmoja uliopita sikuwahi kupata nafasi ya kujionea mwenyewe utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika sekta zote za maendeleo huku Zanzibar. Na kwa ujumla yote haya nimeyafanya kwa ufanisi kwa upande wa Pemba, kwa upande wa Unguja, na sasa nimeanza ziara yangu ya siku tatu hapa Pemba katika wilaya zote. Na pia nisisahau kwamba nilipata wasaa wa kuangalia vikundi vya wajasiriamali na hasa namna wanavyotumia ujuzi wao na mikono yao kuzalisha na kupata riziki kwa ajili ya kuendesha shughuli zao. Na kwa mpangilio huo huo na ratiba hizo hizo nitafanya hivyo hivyo hapa Pemba. Sasa mambo mengine siwezi nikayasema kwa wanahabari. Nipata zawadi nyingi sana, baraghashia 10, kanzu 2, visheti.
Okay. Lakini kijumla tathmini katika siku zote tano za ziara Unguja kabla kuja leo hapa Pemba, hali ikoje?
Chama kwa kweli kimeimarika, na kikubwa zaidi nilichokiona ni kwamba mabadiliko makubwa yametokea katika uongozi wa Dkt. Shein. Kwa hiyo nimewaomba Wazanzibari kwa kweli wamuombee Dkt. Shein maisha marefu, lakini waombe pia chama cha CCM kipate mrithi ambaye ni wa viwango vyake. Kazi aliyoifanya ni kubwa sana. Nimeenda Tumbatu, nimejionea huko Tumbatu. Mimi Tumbatu naifahamu ya mwaka 2008 nikiwa mtafiti. Tumbatu 2019 ni tofauti kabisa kimaendeleo. Lakini nimeangalia miundombinu iliyojengwa, mabarabara mengi sana tena imara kabisa. Nimeangalia maskul ya kisasa, nimeona wameanza sasa kujenga maskuli ya ghorofa kwa sababu ya matumizi mazuri ya ardhi, na nimejionea kabisa shughuli za wananchi, na kikubwa zaidi hali ya mshikamano na upendo miongoni mwa Wazanzibari. Rais Shein amewaunganisha Wazanzibari na kuna utulivu na usalama wa hali ya juu sana. Kwa kweli nimeridhika kwamba chama hiki sasa kina uwezo wa kuendelea kuongoza nchi hii, na zipo sababu za chama hiki kuendelea kuongoza nchi hii. Na kikubwa zaidi sasa nimekuja kufunga mitambo. Nimefunga mitambo kule Unguja, sasa nimekuja kufunga mitambo ya ushindi hapa Pemba. Na hapa Pemba nitafunga mingi zaidi kuliko Unguja.